Enos Amanya, a key suspect in the Shakahola massacre turned witness, told the court that he began questioning the teachings inside Shakahola forest when controversial preacher Paul Mackenzie claimed he was Jesus. Amanya, who continued with his testimony before Mombasa Chief Magistrate Alex Ithuku, also served as one of the key security guards at Shakahola. He was put to task to explain the roles of each accused person in the Shakahola massacre, as Francis Mtalaki now tells us in the following report.
Yaweza kuwa ni hivyo.
For the second day, Enos Amanya, a key suspect turned state witness, was put to task to unravel the mystery surrounding the Shakahola killings.
Kuna mtu yeyote ulishirikiana naye kuua mtoto wake?
Ndio.
Taja ni nani?
Hawa wote.
Under cross-examination by defense lawyer Lawrence Obonyo, the witness was tasked with identifying those who were in the forest, explaining some of their duties at the time he was serving as one of the security guards.
Haleluya.
Ndio.
Kweli utakuweka huru.
Ndio.
Hao hata Shakahola hawajawahi kanyaga. Unajua hivyo?
Hawa?
Hata hawakuwa Shakahola, hawakushikiwa huko. Unajua hivyo?
Huyu alikuwa lakini alitoroka. Akawa akaona hii siwezi ngojea.
Unaongelea Peter Omondi.
Peter Omondi.
Na hao wengine hata hawajakanyaga Shakahola.
Hawa walikuja wakiwa wameelezewa kile kitakachofanyika.
Appearing before Mombasa Chief Magistrate Alex Ithuku, he told the Mombasa court that while in the Shakahola forest, he was troubled when Mackenzie told them that the real Mackenzie had died and that the one before them was Jesus.
Kuna wakati Mackenzie amesimama akasema ya kwamba mkiniangalia mimi mnaona nani? Katoa kofia akasema, mnaona nyewe, mnaona, mnaniangalia, mnaonaje? Mnaona nywele yangu nyeupe? Mimi ni nani? Akasema ni Yesu. Basi mimi mmesema vizuri, mimi ni Yesu kwa sababu Mackenzie alikufa tangu jadi. Mackenzie alikufa tangu jadi. Yule mnayemuona saa hii ni Yesu. Watu wakaitikia. Hapo ndani mwangu nikaweka X kubwa, sababu nilishangaa ule namuona akasema uongo, akifundisha ujanja, na nimeona ameninyang'anya, huyu si Yesu, kumeharibika.
In his testimony, he further told the court that Mackenzie claimed to have dreamt of heaven, saying that only a few seats remained, one in front of them, and that the remaining seats were for those who had not yet fasted.
Lazima watu watangulie Mackenzie afike ndiye afunge mlango. Hivyo ndivyo alivyosema. Akasema sasa mimi mkiwacha nikitangulia hamtaingia, mimi nikuje nifunge mlango. Na nikashindwa, yule anafunga mlango, anafunga mlango akiwa nje ama ndani. Afisa wetu wa prison, wakati mnatufungia mlango, mnafunga mkiwa nje ama ndani?
Francis Mtalaki, Citizen TV.